Hamjambo? Mambo? Bwana Yesu asifiwe. Nakuru, munisalimie hewani hivi nione wangwana wa Nakuru. Hey, naona mko chonjo mbaya sana. Kwanza wacha nichukue nafasi hii, ndugu zetu watu wa Nakuru, niwashukuru sana, niwashukuru tena kwa sababu nyinyi hapa Nakuru tulikuja tukaomba baraka yenu, tukaomba kura yenu, mkatupatia maombi yenu, ndio tukatengeneza serikali ya Kenya. Mimi nataka nisimame mbele yenu watu wa Nakuru niwaambie, wakati tulikuja hapa Nakuru, Kenya ilikuwa na matatizo mengi. Kenya ilikuwa na shida ya ukabila. Kenya ilikuwa na shida ya fujo. Lakini nyinyi watu wa Nakuru, watu wa Mungu wa Nakuru, mulituunganisha na mkasema Kenya haitapigana tena. Mkasema Kenya haitagawana tena. Mkasema Kenya haitakuwa na migawanyiko tena. Mimi nasimama hapa ndugu zangu wote wa Nakuru kuwaambia asante sana. Tangu tusimame hapa Nakuru na Rais Uhuru Kenyatta, tulisema siasa ya Kenya itabadilika, ukabila itaisha Kenya, mambo ya migawanyiko itaisha Kenya, na Wakenya hawatapigana tena kwa sababu ya mambo ya siasa. Mimi nasimama hapa mbele yenu watu wa Nakuru kuwaambia ahadi, mkataba tuliyoweka Nakuru ya kwamba Kenya haitakuwa tena na siasa ya ukabila na migawanyiko. Mimi nataka niwaahidi, hapo ndipo tumesimama kama UDA, kama ANC, kama Ford Kenya leo tukisimama hapa Nakuru. Mimi nataka niwaambie jambo la pili. Leo tumekuja hapa kuanzisha tena safari ya kuwa na serikali ya awamu ya rais wa tano, na tumekuja kuanzisha hapa Nakuru kwa sababu Nakuru hii ni katikati ya Kenya. Nakuru hii ni mahali pa maombi. Na mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru kwa unyenyekevu ya kwamba mkubali tutembee pamoja, tuanze hii safari hapa Nakuru na nyinyi, na hii safari ifike kila pembe ya Kenya, na tutengeneze serikali ambayo itaunganisha jamii zote za Kenya kutoka sehemu zote za Kenya, Wakenya wa rangi zote na dini zote, tutengeneze serikali ya Kenya. Watu wa Nakuru mnakubali jameni?